Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Kwa kweli ni siku ya furaha sana sana kwangu. Namshukuru sana Mungu kwa kuweza kutukutanisha, na aliye kutukutanisha ni Thomas, mwanangu Thomas. La pili, napenda kuwashukuru Mzee Madale, umenipatia mtoto wa kike. Nilikuwa na mtoto wa kiume, sasa umenipatia mtoto wa kike. Nakushukuru sana. Veronica, karibu sana katika familia ya Mallya. Mimi nitakachowapa kwa watu wengine wanakiona ni kitu kidogo sana, lakini kwangu mimi nakiona ni kikubwa sana. Sasa mimi kitu nachokuzawadia leo hii, ninakuzawadia Biblia. Hii ni Biblia takatifu. Naomba uelewe, hii ni Biblia takatifu kama ulivyomsikia mchungaji alivyosema. Hii hapa sio simu takatifu, kwa sababu vijana siku hizi wanasoma huku, hawapendi kubeba Biblia. This is not a holy phone. This is a holy Bible. Kwa hiyo hii neno liloko huku ni takatifu, lakini lililoko huku lina mchanganyiko. Wewe ni mtaalamu wa IT, unajua vilivyoko huku ni garbage nyingi sana. Kwa hiyo please, usio unatumia simu kusoma Biblia, tumia Biblia takatifu. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo mimi nakuzawadia Biblia. Huku ndani ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, neno kuu linalozungumziwa huku ni upendo. Neno kuu ni upendo. Na wote nyie mmeshaendesha baskeli. Baskeli ina habu pale katikati. Ile habu ndio upendo. Alafu ina spoke na tairi la nje. Sasa lile tairi la nje umeelezwa mengi leo. Msamaha, muwe mnasameana, muwe mnasaidiana, muwe mnapendana, muwe mnashirikiana kwa kila jambo, mnanyenyekeana, na muwe na asante. Mtu akikupa kitu unasema asante. Sasa yale yote, zile spoke zile ni njia ya kwenda kwenye upendo. Na ukilishika neno la Mungu utakuwa na upendo ndani ya ndoa yenu.
Amen. Naomba tumpigie baba makofi mengi tafadhali. Maneno mazuri toka kwa Dr. Francis.